Haya, twende naye, twende naye. Wamasai, kwa nini mnakuwa mnatembea na silaha mjini na kati Serikali imeshatangaza mtakiwi.
Mila na desturi.
Na hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja nimeweza kunitufua tufua, lakini nimeweza kusimama tena na ripoti inaendelea live bila chenga na siogopi lolote. Moja kwa moja tumeshaweza kuingia mitaani huku, umeona magari hayo yanapita, na mimi kama ripota niko live bila chenga, na mimi kama balozi wa usafi na mazingira nimeshaweza kuwasili mtaa huu, na serikali wameamua wanipatie ulinzi, wameamua wanipatie ulinzi. Bwana mkubwa huyu hapa. Ona, weka mkono hivi. Hivi weka hivi. Mtazamaji, samahani kidogo, tuna hivi weka tu hivi. Mtazamaji umeona ulinzi umeimarishwa, ulinzi umeimarishwa na moja kwa moja tuko live bila chenga. Hapa siogopi lolote na mtu yoyote akinigusa, askari wangu huyu bwana mkubwa anaweza kushughulika na wewe, anakufinya live moja kwa moja bila chenga na haogopi lolote. Kampeni iliyotuleta leo, tumesikia Wamasai bwana wanakuwa wanawafinya raia huko Zanzibar, tumesikia watu wamefinywa. Kwa hiyo msako huu tumeingia vijijini, mimi kama ripota wa serikali siogopi lolote na Masai hawezi kunifinya na nisije nikamng'oa meno. Siogopi lolote na ninaweza nikamkamata, na tunafanya msako mkali. Tukiona Masai yoyote ana mashuka yake, naweza simuulizi chochote, ni makofi na kwenda naye serikalini live. Na labda niongee na Watanzania wamepata hiyo taarifa kwamba Masai wamekuwa na tabia mbaya. Bwana mkubwa, mambo vipi?
Shwari shwari bwana.
Shega kama kawaida.
Shega kama kawaida.
Mbona umekaa hapa? Wewe ni fundi au bodaboda?
Mimi boda boda.
Unaitwa nani?
Naitwa Shamte Asmani Kom.
Tumesikia kwamba Wamasai wana tabia ya kuwapiga watu. Wamasai wanatembea na zana, wanatembea mjini na visu pamoja na fimbo. Wewe hili jambo unalionaje, sahihi au sio sahihi?
Jambo sio sahihi kwanza. Kutembea na silaha kwanza kwenye jamii za tuzunguka sio sahihi kabisa.
Sio nzuri.
Sio mzuri.
Je, na sio nzuri kwa maana ipi? Kwamba wanaweza wakachapa watu au watu wakiwa wanagombana wanaweza wakanyang'anya silaha akatumia kumzuru mtu mwingine?
Hiyo silaha unapozunguka katika jamii za watu kwanza haifai. Ile ni silaha. Leo hii ndugu zetu jamii ya Kimasai wanazunguka zunguka sana na hiyo silaha za jadi. Wao wanachukulia kawaida. Lakini kwa sisi jamii haifai kabisa.
Haifai.
Yes.
Mtazamaji umeona sasa, na tuna bwana mkubwa, mambo vipi?
Bomba bomba kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Bwana ripota wa serikali hapa na tuko live bila chenga. Na Wamasai unachukuaje hili swala la Wamasai kutembea na silaha mjini, unalichukuliaje? Ni zuri au baya?
Hilo sio swala zuri jau.
Jau. Na wewe unanishauri vipi mimi kama ripota wa serikali ninayefanya msako wa Wamasai wote wanaotembea na silaha mjini, nikiwashika niwafanyaje?
Wapigwe mikwaju tu kama wanavyotembea bakola zao ziwazuru.
Kwa hiyo nikimkamata ni kichapo juu ya kichapo, alafu na yeye nimchape nimwache au nimpeleke serikalini?
Aende serikalini, kwa nini atembee na bakola?
Kwa hiyo nianze kwanza kumkanda.
Wanze kumkanda akandike.
Moja kwa moja tuko live bila chenga wananchi, mimi napokea maoni na natendea kazi Masai yote akionekana ni kichapo, kichapo kikali. Kuna Masai tumeona amezunguka zunguka hapa. Tutamfuatilia mpaka tumnase. Yule Masai nimemwona tu macho yake anaonekana ni mshenzi na nikimkamata ni kichapo kikali. Bwana mkubwa, kwa hiyo Masai nikimuona yote kichapo au ni
Sikupiga utakuwa unavunja sheria ni kosa la jinai.
hakuna sheria, hakuna, nampiga kidogo.
Hapana blaza. Serikali itakuchukulia hatua.
Mimi namfinya kidogo kwa sababu wasumbufu. Wasumbufu kwa sababu unajua mtoto naye unaweza kama ukiongea na mdomo hakusikii. Kwa hiyo unamfinya kidogo. Yaani kikubwa ninachozingatia haumii sana, havunjiki. Kwa hiyo unamfinya kidogo ili twende sawa.
Hapana, hapana. Serikali kule hata ile tukio lilotokea.
Hakuna, huyu naye ni mshenzi mshenzi, huyu ni mshenzi mshenzi na huyu ni hovyo hovyo. Na macho yake unaona kabisa huyu. Bwana mkubwa, unafanya biashara gani?
Mimi basi kama mimi boda boda.
Amesema anauza ugolo, ameona sema anauza ugolo huyu bwana. Ehe, moja kwa moja live bila chenga, tuko live na sasa hivi naenda kumsako mkali wa Masai na moja kwa moja sasa hivi bwana mkubwa uko vizuri.
Ah, niko vizuri hapa blazi.
Sio tukafika pale ukaanza kukimbia tena.
Ah, yani mimi nakwambiaje, kazi nafanya, nimetumwa na serikali.
Haya, umeona sasa nimeweza kumuongeza huyu kijana, amesema anaweza kazi ya uripota, nikamwambia twende kazi. Kazi ngumi jiwe.
Ngumi jiwe hapa. Hapa ngumi jiwe.
Umeshawahi kuona mimi ninavyopigwa lakini?
Karate yani hapa.
Haya sawa. Mtazamaji, bwana mkubwa ngoja si twende bana.
Inshallah.
Wewe ushauri wako sijauelewa elewa. Mimi nikimkuta Masai namfinya kwanza ndo naenda naye serikalini. Mtaona hapa Masai napita naye amevunjika mguu hapa.
Blaza, ni kesi unaitafuta.
Hakuna huyu naye hana ushauri wowote, twende.
Hakuna lolote na hatuogopi chochote mtazamaji, moja kwa moja live bila chenga, na tunapita pita mtaani humo kuweza kutafuta Wamasai ambao wanakuwa wanatembea na silaha mjini. Tunatafuta Wamasai wanaokuwa wanatembea na silaha mjini. Silaha ni hatari. Kwa nini Wamasai watembee na silaha mjini? Na mimi kama ripota natembea nikitafuta Wamasai ambao wanakuwa wanatembea na silaha mjini na ninaweza kuwanasa moja kwa moja, wanachukuliwa sheria kali. Kwa sababu gani utembee na silaha mjini? Mwisho wa siku unakuwa unazuru watu, unakuwa unafanya mambo ya ovyo. Unaanza kuzuru watu au ile silaha mtu anaanza kuweza kuitumia kuweza kumzuru mtu mwingine. Wamasai ni marufuku kutembea na silaha mjini, na mimi kama ripota natafuta wadau Wamasai ambao wanaweza kutembea na silaha mjini. Shikamoo. Shikamoo. Sisi tunatafuta Wamasai wanaokuwa wanatembea na silaha mjini. Hujatuonea Masai amepita pita hapa labda, au Masai mtau hamna ambaye hamna? Hamna. Okay. Bwana mkubwa, mambo vipi? Namna gani? Shwari. Aongee. Mtazamaji, basi tunaendelea msako mkali. Kwa nini Wamasai wanakuwa wanatembea na silaha? Wamasai wanatumia silaha ovyo ovyo na wanakuwa wanatembea na silaha mjini, wanaumiza watu. Na au bodyguard wa serikali, na usitupangie maisha. Usitupangie maisha. Moja kwa moja tuko live, tunatafuta Wamasai wanaokuwa wanatembea na silaha mjini. Kwa nini utembee na silaha? Maana yake unakuwa unaikosea serikali. Na oya, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa. Bana, sisi kampeni kali ya kutafuta Wamasai ambao wanakuwa wanatembea na silaha mjini, na serikali imeshasema kwamba Wamasai wasitembee na silaha mjini kwa sababu unaweza kaumiza watu. Juzi tumeona Masai ameweza kumuumiza askari. Kwa nini unadhani kwa nini watu askari nani Wamasai wanakuwa wanafanya hivyo?
Hiyo inatokea wenyewe watu wengine kama sisi tunakuja kwa bubuzi na kwa kela nao wanatumia.
Na unaona ni sahihi, unaona ni sahihi Wamasai kutembea na silaha mjini?
Si sahihi, ila kwao ni ulinzi wao pia wenyewe kujekea.
Ni sawa ulinzi wao na ni jadi yao, lakini kwa nini wawe wanaacha nyumbani basi? Kwa nini wanaumiza watu? Yaani hadi askari nani Masai anampiga hadi askari kweli?
Hiyo ni sio sahihi, lakini kwamba
Sio sahihi. Na wewe unashauri nini mimi kama ripota?
mimi nashauri
Mtazamaji, nimemuona Masai hapa, nimemuona Masai na nimemuona Masai hapa. Mtazamaji, pa naenda kuchangamka, na mimi kama ripota wa serikali siogopi lolote na niko live bila chenga. Masai yote nikimnasa ninaweza kumkamata naenda naye serikalini moja kwa moja. Na serikali wamesema kabla ya kufika Masai kwa kuwa ni jeuri, namfinya kwanza, baada ya kumfinya ndo naenda.
kapate majibu pale.
Mwananchi bwana mkubwa, njoo tuongee. Mwananchi ametoa maoni, mwananchi ametoa maoni.
Huyu hapa huyu.
Amemuona au nani? Mtazamaji, nani?
Huyu Masai muulize.
Na kwa nia na fimbo, na kwa nia na fimbo.
Ile pale tumuulize.
Mtazamaji, moja kwa moja tuko live na umeona sasa tumemwona Masai yuko hapa. Hakuna lolote na siogopi lolote hapa tulipo, hatuogopi. Sogea sogea huku, wewe si mlinzi, sogea. Mtazamaji, bado tu matukio yako live, matukio haya bado yako live. Masai kwa nini atembee na silaha? Kwa nini atembee na silaha? Umeona na gufimbo gwake gule. Na lifimbo lake lile, haogopi, hatuogopi lolote, hatuogopi lolote. Bwana mkubwa nani sasa huyu?
Hapa mimi ni kurusha ngumi tu. Hapa ni kurusha ngumi tu, niko vizuri.
Huyu tunamkamata, huyu tunamkamata, tunaenda naye serikalini na mlatua makofi kwanza. Na siogopi lolote. Na siogopi lolote. Bwana mkubwa mkamate. Kamata.
Mimi namkamata huyu. Huyu.
Nani? Umeona mtazamaji, umeona mtazamaji, bado tuko live. Bado tuko live. Bado kameramani kaa kwa kule, kameramani kaa kwa kule kabisa. Kaa kwa kule. Bado huyu lazima ashikwe. Sasa hatuogopi lolote, huyu Masai anakamatwa. Tuna ngoja, ngoja tuna
Mambo vipi mwanangu?
shwari.
Kama kawaida.
Kama
Kuna shida iko nini?
Sisi tunashuti, tupishe kidogo. Tunashuti, tupishe kidogo. Nani? Sawa, tupishe kidogo. Mtazamaji, bado tuko live, bado tuko live. Huyu Masai kwa nini anatembea na silaha? Na kama hatutatumia nguvu basi tumpe elimu, silaha zitakiwi kutumika mjini. Na kwa nini utembee na silaha? Moja kwa moja tuko live. Mtazamaji, bado ripoti inaendelea, bado ripoti inaendelea. Lengo kubwa ni kutoa elimu kwa nini Wamasai wanakuwa wanatembea na fimbo, wanatumia fimbo kwa ajili wanatembea nazo mtaani. Wanatembea nazo mtaani kuweza kuwatishia watu. Na sisi kama balozi wa usafi na mazingira, mimi kama balozi wa serikali, ili jambo nimelikataa, na huyu Masai sasa hivi nitaondoka naye hata awe jeuri vipi. Hata awe jeuri vipi huyu bwana mkubwa.
Unaondoka na nani? Unaondoka na nani? Wewe unanijua mimi?
Nani? Hebu simama.
Wewe sikiliza kwanza. Yaani hapa sasa mimi nampiga tu huyu ngumi moja tu.
Sasa wewe si ndo mlinzi hapa? Wewe si ndo mlinzi hapa? Subiri sasa, kuna nini huyu? Mtazamaji, panazidi kuchangamka, panazidi kuchangamka na mambo yanazidi kutaradadi. Moja kwa moja nataka nimuulize Masai, kwa nini unatembea na silaha mjini? Kwa nini unatembea na silaha mjini? Na uoni kama utapiga watu hivyo? Uoni kama utapiga watu?
Sasa silaha hii si mila yetu. Hii ni desturi yetu, natembea na silaha.
Mila yenu? Hakuna. Kwa nini utembee na fimbo? Kwa nini utembee na fimbo? Uoni kama watu wakiwa wanapigana wanaweza kanyang'anya?
Hakuna hawezi kuninyang'anya. Hii ni jadi yangu, hawezi kuninyang'anya mtu.
Na kuna watu imesikika wanapiga watu kupitia hizi ambazo mnazifanya. Uoni kama wewe na nyinyi mnaweza mkawa mna nani mnasababisha kuna muda mwingine watu wanapigana wanakuja wananyang'anya.
Hakuna, sio mtu yote. Hiyo tu ni yenyewe ambayo inapiga mtu. Lakini Masai hawezi kupiga mtu.
Kuna watu wameonekana wamepiga watu. Kwa nini Wamasai mnatembea na silaha mjini?
Hii silaha ni mila na desturi.
Sio mila. Kwa nini sasa hivi serikali wameshasema hamtakiwi kutembea nazo hizi mjini. Ukifika nyumbani weka kama ulinzi wako. Mtu akija usiku huyo ndio yuko aendani na wewe. Kwa nini unatembea nayo mjini? Huoni kama
Mi siwezi kuacha.
Hii wewe Masai inabidi tunyang'anye. Inabidi tunyang'anye tukatupe.
Unanyang'anyaje sasa?
Mtazamaji, sasa huyo ameshakuwa jeuri, ameshakuwa jeuri. Sasa moja kwa moja nitaenda kumnasa hapa. Nitaenda kumnasa niende na kuna anataka kuondoka.
Sasa mbona unanifuata ndugu yangu?
Sikufati wewe, inabidi twende serikalini. Bwana mkubwa, sasa huyu
Hapa.
Sitaki mtu unanifuata.
Hapa.
sawa sawa. Sawa sawa. Sasa bwana mkubwa huyu ameshakuwa jeuri. Kwa hiyo cha kufanya.
Hapa ni kumchezeshea tu ngumi.
Sasa wewe unaweza kumpiga kweli huyu?
Mi kung fu hapa imelala yani.
Sasa mbona sura yako haionyeshi kama wewe una nani? Mbona wewe uweze uoneshe kama una
Hamna, yani unajua nini? Huyu ni kumpiga tu.
onyesha sura ya ukomando, onyesha nuna vizuri. Mbona unaona sura yako laini kabisa?
Hapa mimi yani hapa ndio
Wewe ucheki, wewe ukienda kumkamata ucheki wewe.
siwezi kucheka mimi, siwezi kucheka mimi.
Huwezi kucheka. Haya, cheko cheko. Sasa unachocheka nini sasa?
Hamna. Hamna bana.
Kakamaa sura kama hivi. Unaniona mimi nakakamaa? Kakamaa kama hivi. Jaribu kutekenya uone kama nacheka. Sasa.
Asa unacheka nini sasa?
Sasa hiyo kucheka tunaweza tukatumia kama technique ya kumkamata huyu bwana.
Au vipi?
Unaelewa? Tunaweza tukatumia kama technique ya kumkamata huyu bwana. Kwa sababu serikali wamesema Wamasai hawatakiwi kutembea na silaha mjini. Wanahatarisha usalama wa watu wengine.
Hapa ni kumfinya tu Masai. Hapa we niachie. Chie kazi.
Tumnase.
Hapa ni kumnasa. Hebu kajaribu kwanza, kajaribu kwanza.
Amna huyu hapa, muonyeshe manjonjo. Muonyeshe kwamba, muonyeshe mafunzo. Sikiliza, subiri. Onyesha zile karate zako za kuruka za kuzunguka hivi. Zunguka, zunguka.
Sasa mi huwa nina ugonjwa fulani hivi hapa nikizunguka naweza nikazunguka mpaka Kariakoo.
Zunguka kama nne.
Usilete mchezo kwa binadamu. Usilete mchezo kwa binadamu.
Tuleti mchezo, si tunatoa toe.
Sasa anazunguka.
Kwa nini sio anazunguka hapa kuna
Hii fimbo si nimekwambia ni silaha yangu.
nani? Usinitoe, usinitoe, mimi siogopi, usinitoe, mimi siogopi. Simama kwa huku, mimi siogopi.
Sasa mimi nisimame kwa wapi? Wewe si ndio usimame mbele.
Mimi siogopi, wewe simama.
Wewe simama mbele bwana, acha hizo. Acha hizo bwana. Wewe
Tuko hapa. Haya mtazamaji,
Kwani huyu si wa ngumi moja tu huyu?
haya twende kazi. Haya, mpiga piga. Nani? Mna mwache. Mwache. Mtazamaji, vua shati.
Ngoja, ngoja. Ngoja sasa.
Vua shati, vua shati. Vua shati. Vua shati. Huyu tunamkamata, vua shati. Vua shati. Vua shati. Vua shati.
Sasa usiniache, usiniache.
Vua shati. Huyu tunamkamata, vua shati.
Vua shati.
Nishikie, nishikie. Nishikie nimuoneshe, nishikie nimuoneshe.
Mimi nakwenda kushikiaje bosi wako nakushikiaje? Liweke huko.
Wewe, tulia basi.
Kameramani.
Tulia.
Yaani nimechanganyikiwa hadi kameramani simuoni, shika.
Wewe Masai wewe.
Wewe Masai usiongee nao. Geuka huku tuna kesi na wewe.
Njoo, njoo. Njoo kwa.
Sasa subiri. Mimi nitamuita, nitakuwa naongea naye kiustaarabu afu wewe utazunguka nyuma utamkamata.
Au vipi?
Wewe utazunguka nyuma huko.
Lakini si wewe si ungezunguka tu unamnyakua yule.
Mimi naogopa, mimi nina kifafa, nina familia.
So unaona kifafa kinahusiana vipi na nanili na kazi?
Sasa
Wewe tumepewa kazi, wewe fanya, wewe afu ndio unategemewa serikalini.
sawa. Sasa Masai tunatoa toa elimu tu. Utazunguka kwa nyuma yake.
Ni mzungukie nyuma yake wewe mwenyewe unaona.
Utazunguka.
Ninamkamata wewe.
Unamkamata.
Sawa.
Masai tunaongea ongea tu story. Nani Masai, nani? Masai. Tunaongea ongea tu story za hapa na pale.
Stori gani sasa na
Usimtishie, unamtishiaje na wewe mapema hivyo?
Hapo nilikuwa tuna
kanyaga kichwa ya uso, nitatandika kichwa hii.
Ndani.
Mimi nakwambia.
Mwache. Nani hapa Masai tunatoa tu elimu kuhusiana na vitu vinavyoendelea mtaani. Watu wanakuwa wanakosea watu, wanakuwa wanafanya vitu vya ajabu ajabu, na watu wanakuwa kwa nini wanamiliki silaha, wanakuwa wanashika silaha, wanakuwa wanashika visu, wanakuwa wanatishia watu. Wewe unazungumziaje hilo jambo? Je, ni Wamasai wote au wachache?
Hii ni Masai tu, ni mchache, ni mtu ambaye hata si wenyewe tuna
Masai wachache wapi hata we mwenyewe.
bana hii inakuwa na
Huyu mwache kidogo. Huyu atulia.
umeona, ni mtu tu ambaye yenyewe hajawa na elimu, ndio maana nakuta nafanya kitu kama hicho, lakini
Moja kwa moja Moja kwa moja kama wewe shika maiki.
toka
Moja kwa moja. Masai ameshashikwa na kwa nini uweze sawa. Na kwa nini uweze ngoja. Wewe Masai tunakamata. Wewe Masai usilete jeuri. Wewe Masai usilete jeuri.
wewe unashika
Nyo Masai. Haya. Moja kwa moja tuko live bila chenga. Masai tunaenda naye. Kwa nini unamiliki silaha? Kwa nini haya nyang'anya.
sasa silaha mila na desturi.
Mila na desturi kwa nini mnatembea nazo mjini?
Toka.
Kwa nini mnatembea nazo mjini?
Tembea wewe tembea.
Toka.
Haya twende moja kwa moja. Haya twende naye.
Ni wapi?
Wamasai kwa nini mnakuwa mnatembea na silaha mjini na kati serikali imeshatangaza hamtakiwi anapiga, twende.
Sasa si mila na desturi.
Moja kwa moja.
Fungua. Fungua.
Ngoja kwanza.
Subiri, ngoja kwanza, ngoja.
Fungua.
Ngoja kwanza. Au tuachane naye tu.
Tuachane naye vipi huyu?
Fungua.
Sasa wewe uone anarusha mateke.
Kameramani simama kwa kule, kameramani simama kwa kule. Huyu asituchanganye.
Wewe sima hiyo kitu. Wewe sima hiyo. Sima hiyo kitu.
Rudi nyuma sasa atapiga teke na wewe.
Sima hiyo kitu.
Umeona? Wewe Masai umeshakamatwa, wewe umeshakamatwa.
Fungua, toa hii.
Ulikuwa unasemaje?
Toa hii.
Kwa nakwambia hivi, au tumwache tu.
Amna, tunamwachaje? Tunamwachaje?
Basi.
Shika hivi, shika hivi. Shika hivi nimpe adhabu. Shika hapa, shika hapa. Shika hapa. Shika na hapo.
Toa hiyo kitu.
Sasa wewe sasa hivi umekamatwa. Sasa nakupa adhabu mimi mwenyewe hapa tunaangaliana.
Sababu gani ndugu yangu, fungua marako yako, fungua hii.
Hakuna. Hakuna. Wewe Masai kwa nini nyinyi mnakuwa mnasumbua watu? Mnakuwa mnafanya vitu vya ajabu.
Unakunya mdomo wako.
Sio nakuvinya wewe. Kwa nini mnakuwa mnafanya vitu vya ajabu?
Fungua.
Hakuna, mnakuwa mnafanya watu vitu vya ajabu na mnakuwa hakuna.
Fungua. Fungua.
Kwa nini mnatembea na silaha mjini? Kwa nini mtembee na mila na desturi ndio mmezuiliwa kutembea navyo mjini?
Sasa mila na desturi hii.
Sisi kama serikali hatutaki, hamtakiwi kutembea navyo, weka nyumbani.
Sasa fungua hii. Fungua hii.
Utajifunza?
Nasema marako yako, fungua hii.
Utajifunza?
Fungua hii.
Haya, sawa, mimi naondoka, mfungulie hapo mimi utanikuta mbele.
Asa unaondokaje? Unaondokaje?
Toa hii.
Mfungulie, mfungulie.
We ni nifungulie wapi bwana, hebu njoo.
Mfungulie, mfungulie. Mfungulie. Kameramani rudi nyuma sasa, mambo yameshachangamka.
Ume wewe unaniachaje?
Sawa, tunakutoa.
Unaniachaje? Unaniachaje?
Sawa.
Wewe kazi upewe wewe afu uanze kunisumbua.
Masai tuko. Subiri. Ngoja niongee naye kiutu uzima. Masai utatusamee, sisi tulikuwa tunatoa tu elimu. Kwa hiyo utatusamee ili nani lako tutakufungulia, lakini tulikuwa tunatoa tu elimu.
Toa hii kitu.
Ukitoa hapa uendage wewe.
Toa hii kitu. Mimi naona.
Tunatoa.
Wewe mtolee basi.
Toa naondoka yangu.
Wewe mtolee.
Toka naondoka.
Mfungulie, mfungulie.
Sasa mimi wewe si ndio umepewa na nini na serikali?
Mimi nimesimama huku, mfungulie. Masai tulia, Masai tutakupiga.
Wewe si ndio umepewa na nini na serikali?
Tulia. Wananchi wanaona, wananchi wanaona. Haya, mfungulie.
Fungua hii.
Tulia, tulia, tulia.
Tulia kwanza.
Taratibu.
Toa hiyo kitu.
Sawa.
Fungua hiyo, toa hiyo.
Sawa sawa Masai. Namna hiyo. Atavunja simu, njoo huku na wewe. Atavunja simu. Nani? Wewe.
Achana naye, weka kameramani, rudi huku bana.
Masai njoo, mimi sikuogopi.
Utamuogopi nini? Si ulikuwa unakimbia hapa? Si ulikuwa unakimbia hapa? Mwache. Ameshapata hasira. Oya kameramani. Mtazamaji, matukio yako live bila chenga, na hii kama sisi kama serikali tunasema hivi, Wamasai lazima hawatakiwi kutembea na silaha mjini.
Kwa nini watembee na silaha? Kwa nini watembee na silaha?
Wamasai mwelimike, hamtakiwi kutembea na silaha mjini. Unaona wananchi wamejitokeza. Wamasai hamtakiwi kutembea na silaha mjini, mnaweza mkaumiza watu. Moja kwa moja tuko live bila chenga na hatuogopi lolote. Ameenda.
Ameenda huko.
Ameenda. Moja. Nani? Tulia wewe vipi?
Basi tulia basi.
Mtazamaji, tuko live bila chenga na tulikuwa natoa tu elimu. Moja kwa moja live bila chenga, elimu yetu imekamilika. Sio muda mwingine tunakuletea ripoti nyingine.
Kitaa kumechangamka, kitaa kumechangamka, wanamwita nani? Wanamwita Lipota, wanamwita nani? Wanamwita Lipota, wanamwita nani? Wanamwita Lipota. Lipota mchongo,